And we expect to keep raising more champions from Kericho.
More than 200 sporting talent took part in the inaugural Empower Champions Talent Academy program, which was held at the Kwambata Primary School in Makueni County. The players were taken through inside and outside pitch training from certified coaches in basketball, football, chess, and volleyball.
Football nimefanya tu kuzaliwa nikijua tu, ukapata kuna skills najua, nachukuliangwa nacheza, tunaenda timu za huku kwetu huwa tunacheza nazo na nikapata nimeipenda sana. Hiyo jua inakuanga kali sana. Uwanja nazo huku kwetu, hata hii nimepata imetengenezwa kiasi, za huko kwetu zinakuanga hivi tu erosion hivyo. Mwisho mahali nimefika tu ni pale wote unoa ground hapo. Hapo ndo nimefika mwisho. Hatujaipita hapo.
Na ungetaka ucheze wapi Kenya?
Naweza taka kuchezea Harambee.
Ni nzuri sana actually, I really like it. We like it as a team. So this Empowering Talent Academy imetusaidia sana and we hope it to be coming here next year. Itusaidie pia because there are really more people who want to empower their talents around this area at Makindu sub-county and Makueni County, on every part of the Kenya County. I am a tosser here from this team, na mi Kenya nimejifunza ni ile unajua ukikaa tosa lazima ball ukitoss isiroll. So leo nimekuja hapa nikafunzwa, then that fear ikatoka. Now I have the courage to do more things. Yeah. So changamoto yenye tumenini leo, it's exposure actually. So back at our school hatukuwa tunatoka sana kwenda michezo. We only had one going out to Strathmore University, and now we have another one that's really great. We hope that it will really generate our volleyball championship. Yeah.
We have 27 primary schools, we have 12 secondary schools, and we are picking talent from all of them. Why are we picking all of them? Because we said we landed here, God led us here, and we want to bless this land. So all the participating schools have been given a chance to present their best athletes in terms of sports and again in terms of talent, which means once we get a team, we call it the seed of Empower Champions Talent Academy, so that these ones will form part of our big vision, because we are not only doing programs in Makueni, our biggest initiative is to start an over 2 billion academy, sports academy, arts academy within Makueni, which will act as a benchmark in spreading to all over Kenya and the rest of the country.
In fact, hakuna time ingine nzuri kama hii, because initially wanayouth wetu walikuwa wanapotelea umuhumu, walikuwa wanajiengage na drug substance, walikuwa kama wasichana pia walikuwa na beba mimba, walikuwa na drop out of school. Lakini kwa huu mwamuko wa kukuza vipaji tunaukaribisha sana.
Kama vile mnavyojua ya kwamba Makueni huwa inatoa watu wazuri kwa michezo, all disciplines, tukisema kama ni football wako, volleyball, netball, basket, beach. Na hawa wageni wetu wa Hector, tangu tuanze kushirikiana na wao mwezi wa 5 mwaka huu, wamekuwa wakitafuta watoto wasaidie kukuza talanta zao kuanzia umri wa miaka 8 mpaka miaka 17, na tumekuwa tukiwasaidia tu kupata hawa watoto.
The African High